TZ, usisahau kusubscribe.
Ulifikiria hatutokuja kutamba eh? Kwa namna ambavyo tukipatwa na matatizo watu wanashangilia, kwa nini tukifanikiwa tusije kuwaringishia? Ha? Hii wiki ilikuwa ni lazima tu. Kwanza najua haiwahusu, lakini nimesuka na nimependeza. You know why? Kwa sababu naenda Kizimkazi. Yes, Kizimkazi Festival. Sasa wale watu mlioniahidi ninunulie jezi za Zanzibar, ole wenu nifike Zanzibar muanze viswahili virefu. Aya, tuje sasa kwenye ubuyu wetu. Jambo la kwanza, nyie mmeiona TikTok aloipiga mama? Hivi nyie mnaijua raha ya kumfurahia mtu, raha ya kumshabikia mtu, alafu all the time hakuangushi, hakudhalilishi, hakufedheeshi? Raha sana. Yaani ndo nimeelewa watu mnaomshabikiaga Messi au Ronaldo mna raha gani? Yaani ile kumshabikia mtu alafu hakuangushi, anafanya exactly ambavyo wewe unamwamini. Nalikumbuka lile sakata la Ruto kumfanyia shengesha rais wetu na Dangote. Mnalikumbuka Ruto alivyoongea kwamba eti Dangote kamwambia anataka kufanya uwekezaji Tanzania, na rais wetu akasema mbona mimi hiyo taarifa sina, wakati hii nchi mimi ndo rais. Alafu wahaini wakasema eti rais wetu hajui kushikilia fursa. Alafu baadaye Dangote na Ruto wakaenda wakasaini makubaliano kwamba wanatengeneza bandari ya kushirikiana, yani Dangote atashirikiana na serikali ya Kenya watengeneze bandari Kenya kwa ajili ya mafuta ghafi ambayo yanapatikana Uganda. Alafu Dangote akatuongelea shit, alitudisi vipi? Akasema eti amechagua, hakuwa na mpango wa kuwekeza Tanzania, ameichagua Kenya kwa sababu Kenya kuna miundombinu bora kuliko Tanzania, ambapo hapa anailenga bandari ya Tanga ambayo ile nimetoka kuonyesha juzi maboresho yaliyofanyika pale, meli zinatoka China, yeye anatuambia sisi kwamba mafuta kutoka Uganda yatashindwa kusafirishwa Tanga. Alitutukana wazi wazi kwamba ile bandari yetu ya Tanga ile haifai, na wahaini wakaruka nalo, wanaharakati uchwara wakatucheka, yani kana kwamba hii nchi ikipata hasara kweli wao kuna nyama zinaongezeka kwenye miili yao, maana wote wamekondeana. Yani, let's assume ni kweli tulikuwa tunaenda kupata hasara, wao wanaojifanya wanaipenda Tanzania kiliwafurahisha nini hapa? Wakatucheka, wakafurahi, walikuwa upande wa Ruto, walikuwa upande wa Dangote. Wewe yani sisi tulisema famililahi, tunamwachia Mwenyezi Mungu, kumbe Samia alikuwa nalo, Samia alikuwa nalo, imepigwa comeback hiyo. Sijui kama Ruto na Dangote wanaweza kuilipa. Na ukumbuke hii background story inayokupatia hapa haina hata miezi mitatu, yani haina hata umri wa miezi mitatu tangu ili tukio litokee. Lakini wakati sisi tunaendelea na mambo mengine, tunamuona rais wetu anaendelea na vitu vingine, kumbe bado alikuwa analipambania hili swala. Rais Samia ameenda kutafuta matajiri, ameshirikiana nao, yani kafanya partnership na matajiri na taasisi nyingine ambazo zimebobea kwenye biashara ya mafuta. Alafu akamuita Museveni, rais wa Uganda, akamwambia njoo Tanzania tutete. Alafu Museveni anakuja Tanzania, anasaini makubaliano ya kwamba mafuta yake ya Uganda yatasafishwa na yatasafirishwa kupitia bandari ya Tanzania iliyoko Tanga. Sijui mnaelewa. Alafu kampuni ambayo imeenda kujenga kiwanda cha kusafisha mafuta hayo ya kutoka Uganda, yani kiwanda ambacho Dangote alikuwa anafikiria kukitengeneza Kenya, hiyo kampuni hiyo ndo ambayo Tanzania imeingia ubia, imeshirikiana nayo. Yani in short, Tanzania tunaenda kumiliki kampuni ya kusafisha mafuta ya Uganda, alafu bado yale mafuta ya Uganda tena yatakuwa yanasafirishwa kuelekea sehemu nyingine zote kupitia bandari ya Tanga. Kwa maana hiyo, uwekezaji wa Dangote nchini Kenya wa kusafisha mafuta ya Uganda, wa kusafirisha mafuta ya Uganda, mpaka sasa kule ni manyoya, uwekezaji hewa. Kumbuka mahela yashalipwa hapa, Ruto na Dangote wamelipana guys. Samia kaenda kusepa na mteja mwenyewe. Yaani Rais Samia kaenda kutafuta watu Ambao watamsaidia kuendesha hiyo biashara. Rais Samia kaenda kuongea na Museveni mwenyewe ambaye ndiye ambaye anafukuziwa hapa kwenye hii ajenda ya mafuta. Mafuta ni ya Uganda. Kwa hiyo Samia kaenda kumuwini muuzaji, kaenda kuwawini matajiri ili afanye yeye ile biashara ya Dangote. Na sio aifanye yeye as Samia, yani Tanzania ndo inaifanya ile biashara ambayo Dangote alitudis nayo. Alisema hatuna uwezo wa kufanya naye ile biashara. Sasa Samia kaenda kutafuta watu ambao watafanya Tanzania wataifanya ile biashara bila mtu yoyote. Sijui mnaelewa hilo picha. Maana yake hapa, kama kwenye ile posti ya nilivyokuwa Tanga nilikwambia bandari ya Tanga imeongezeka, ajira zimeongezeka. Maana yake huo mradi unapoenda kujengwa na unaanza kutekelezeka, ajira Tanga zitakuwa hivi. Jiji la Tanga litaendelea kukua. Maanake tunapunguza changamoto za ajira nchini kwetu, lakini watu wanapoenda kuajiriwa, jamani, si wanasapoti familia zao? Kwa hiyo mzunguko wa fedha jamani mtaani unaenda kuwa mkubwa, hali za ustawi kwenye kila familia zinaenda kuboreka, kwa sababu kama kila familia itapata walau mtu huyu wa kufanya kazi kokote, aidha kwenye kiwanda au bandari, lazima maisha ya hiyo familia yabadilike. Sijui mnaelewa move iliyopigwa hapa. Watu wanaowaambiaga nyie eti Samia hajui namna ya kuendesha nchi, wanampima kwa vipimo vipi? Maana tunayajua sisi ndo kama haya, msiyoyatarajia yeye ndo anafanya. Unajua, naitwa Zuchu Zuhura, kiboko ya vigagula, nakalisha vikaptula, nafanya kama sungura. Nyie